Serikali ikijaribu kudumisha amani na utulivu, ikilichukulia jambo la amani kama tunu yetu, na ndivyo tulivyozoea Watanzania, lakini baadhi ya vijana wenzetu ama kwenye mtandao ama kwenye maeneo ya umma wamekuwa kujinasibu na kuendeleza mambo ambayo sio ya maana, ikiwemo maandamano yasiyo rasmi. Lakini kumbuka tarehe 29 yalitokea yanayoitwa maandamano ambayo sisi kama vijana wa Tanzania Kwanza tumeyapinga na kuyalaani kwamba yale yalikuwa sio maandamano, ulikuwa ni wizi, ujangili na ujambazi wa hali ya juu. Lakini bado pamoja na tukio hilo, watu wamepoteza maisha, watu wameumia, lakini bado wenzetu wanaojiita vijana wanasisitiza kwamba lazima kufanyike maandamano, tafsiri yake lazima kufanyike vurugu. Tukaona hapana, sisi kama vijana tusimame mbele ya umma na tutoe tamko hili kwamba tunalaani na kupinga yale maandamano na hatuko tayari kushiriki maandamano ya aina yote. La asha, tumeamua kusimama kama Tanzania Kwanza, vijana wa Tanzania Kwanza, kudumisha amani ya nchi yetu. Na ndio maana kwenye hotuba yetu tumesema tutashirikiana na vyombo vya dola, vyombo vya usalama, ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba amani inakuwepo.
Ombi langu kwa Watanzania na vijana wenzangu, tunamuomba mama kama ikiwezekana atuite na si awaite na vijana, akae na vijana. Sisi tunataka vijana waitwe waseme nini shida zao. Maanake ukizungumza maendeleo, mimi nakumbuka Manzese kulikuwa kunaitwa Msufini. Magari ya zamani yalikuwa Mabedford, Maisuzu, sijui Maleland. Sasa hivi ukisema hakuna maendeleo, maendeleo yapo. Hayo magari yote hatuyaoni. Sasa hivi mambo yamekuwa yani maendeleo yapo, watuambie wanataka jambo gani. Kwa hiyo tunasema sasa hatutokubali watuchafue sisi watu wa Manzese na Mabibo na Makulumla. Tunachotaka wakifanya maandamano wakafanyie makwao na sio sehemu yetu. Sasa tumeungana mabondia, wacheza karate, wananchi wa kawaida, tunasema siku ambayo wanasema kutakuwa na maandamano na sisi tunajitokeza. Tunaomba serikali itupe nafasi kwa kutupa nembo zozote ambazo zitajulikana sisi tuko upande wa serikali, tukabiliane na watu.
Mimi kwanza ningependa kuwasihi vijana wenzangu katika mchakato ambao unaratibiwa na wanasiasa wanaoishi nje ya nchi kuhusu maandamano. Tunafahamu kwamba maandamano yapo kikatiba, lakini jukumu la serikali ni kunusa hatari na athari za maandamano yaliyoko mbele yake. Tafsiri yake ni nini? Serikali ikisema maandamano hapana, kama mwananchi una jukumu la kutii sheria ambayo serikali imetoa. Tukirudi miaka michache nyuma, tunafahamu baadhi ya vyama vya siasa viliomba kufanya maandamano na serikali iliwaruhusu. Lakini kwa nini kipindi hichi serikali imekataza maandamano? Kwa sababu zifuatazo. Kwanza, serikali imenusa usalama wa wananchi ambao upo na matukio yake yatakayotokea baada ya hayo maandamano. Sasa tumejionea tarehe 29 serikali ilikataza maandamano, lakini vijana wengi kwa ajili ya ukaidi walivyoamua kufanya ikapelekea madhara mengi, na madhara haya yameathiri aliyekuwemo na asiyekuwemo. Sasa basi, kwa kuwa nchi yetu ni ya kijamaa, haifungamani na upande wowote, wanajaribu kutugawa ili kuja kuleta vita na kuweka uongozi unaotaka wao, kutuletea shida katika nchi yetu. Kwa hiyo vijana wenzangu, tusijikite katika huu mtego. Ikitokea tukijikita katika huu mtego, wanaoathirika ni mimi na wewe. Lakini tukizungumzia mazungumzo, mbona viongozi wetu wa nchi wanajaribu kulileta taifa pamoja? Kwa nini wao wanagoma? Kwamba kwa mwenye akili atafahamu ipo ajenda ambayo wanaifanya, wanayotaka itokee katika nini? Katika makusudio ya maandamano hayo. Kwa hiyo niwaombe, niwaase, niwasihi vijana wenzangu, tukatae maandamano kwa sababu hayajawahi kumwacha mtu salama.
Watanzania ni waombe ndugu zangu, sisi wote ni Watanzania, tunapenda amani. Kama kuna tatizo lolote juu ya serikali, basi tukae amini, serikali ikae chini wazungumze na wale watu wahusika ili tuweze kuweka jambo sawa. Lakini huko ambako tunakuelekea kwa kweli, ndugu zangu wa Tanzania, sio pazuri. Niwaombe na hata taasisi tusiingilie kwenye jambo ambalo linaweza likaleta tatizo. Taasisi zote ambazo zinazozizungumzia kwa maana dini zote, tujaribu kubalance kwenye mazungumzo yetu, tusifanye watu tukawashawishi vibaya, mwisho wa siku akatokea mambo. Kilichotokea tarehe 29 hatukuwa na taarifa yoyote. Serikali akatuambia kwamba tukae ndani, lengo ni kuhakikisha kabisa amani inapatikana, lakini tulioathirika ni sisi ambao tuliambiwa tukae ndani pasi na nini, pasi na kuwa na chochote. Kwa hiyo hii yote yamesababishwa Na hayo maandamano. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu tuachane na hayo mambo ya maandamano, tuzungumze na serikali, tukae kiti kimoja, kwa maana hao wahusika ambao wanahusika na hilo jambo walizungumze, watoe tofauti zao, maisha mengine yaendelee. Mimi na imani kabisa hakuna kitu ambacho kinachoharibika. Na ndio maana hata rais alisema kwamba kweli kama kuna swala la kuzungumza, basi lizungumzwe, maisha mengine yaendelee, lakini sio haya ambayo yanatokea na yaliyotokea tarehe 29.
Mimi nilikuwa na wasii wadogo zangu, sumu haionjwi. Yaani hata siku moja sumu haionjwi. Mifano tunaiona nchi za jirani, nchi zilizotuzunguka, walianza hivi hivi kama sisi tunavyoanza, lakini mwisho wa siku mpaka leo wamekaa wanajuta, wanashindwa kufanya mambo ya maendeleo, wanashindwa kufanya mambo ya maana kwa sababu ya hili ambalo tunataka sisi kulifanya au hili sisi tunataka kuja kulivamia. Sumu, ndugu zangu, nasema haionjwi inamaanisha kwamba moja kwa moja hiki tunachotaka kukifuata hili ni jambo la hatari sana. Unaambiwa mbuyu ulianza kama mchicha, lakini mwisho wake ikawa ni hatari. Kwa hiyo hata huku tunakokwendea huku kutakuwa na hatari kubwa sana kama hatutokuwa makini. Mimi nilikuwa nataka niwasihi wadogo zangu, haya masuala mengine mengine ya ajabu ajabu tuachie wenyewe. Uwezo wa kutoka hapa kufuata kilichokuwa juu wakati uwezo nacho una. Tuachie wao wenyewe, wanasiasa wao wenyewe wakae walumbane na nini kila kitu. Lakini sisi mwisho wa siku tunasema kabisa moja kwa moja hatutotoka kwenye maandamano, hatuwezi kutoka, na tunapinga kikali sana, na ni jambo ambalo kwetu sisi limekuwa halina afya, kwa sababu sisi Watanzania tumeshazoea. Hela yako iko mfukoni, unakwenda dukani unanunua unga, unakuja unakula na watoto zako. Sasa kesho na kesho kutwa unakuja kuambia wewe bwana, wewe lazima ukae ndani, hela yenyewe utafutaji lazima utoke kwanza, afu hela ndio uipate. Sisi mambo haya hatujayazoea, na sisi moja kwa moja tunasema kabisa hatutoweza kutoka kwenye maandamano, na yoyote ambaye anaona kabisa kwamba sisi bwana sisi tunaona kabisa huyu anahitaji kwenda kutoka kwenye maandamano na mtu ambaye tuko naye, basi mapema kabisa tumwambie kabisa, mdogo wangu, huko unakokwenda ni hatari na unachokifuatia ni cha hatari. Haya mambo mengine tuachane nayo. Kaa umepata 200 300, rizika na unachopata, ili mradi tuwe na amani ndani ya nchi yetu.
Sisi ndo waathirika namba moja, Manzese, Mabibo, Tandale. Kwa hiyo tunawasihi wadogo zetu, vijana wenzetu kwamba tuachane na habari hizi. Habari za maandamano tuachie wenyewe wanasiasa. Sisi ndo waathirika namba moja kuliko wenzetu waliokuwa huko.